Mzee wa kunyoosha, mambo vipi bwana?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu, niko poa kabisa.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda kama yaendi, naenda mwenyewe.
Mnyama Simba leo hii bwana wamezindua jezi zao za msimu wa 2026 2027. Jezi tatu kwa maana ya jezi ya rangi tofauti tofauti, rangi nyekundu, rangi ya blue, rangi nyeupe. Eh bwana, jezi za mnyama umeziona lakini?
Jezi nimeziona package zote tatu. Nimeziona kuna nyekundu, kuna blue na kuna nyeupe. Nimeziona. Ila mimi kwa mtazamo wangu, yani kwa mtazamo huu ni wa kwangu, lakini jamani msichukulie manake tofauti. Kwa mtazamo wangu jezi ambayo manake imenivutia hata mimi mzee wa kunyoosha ni nyekundu.
Jezi nyekundu.
Ya, ile jezi nyekundu imenivutia, ni bonge la jezi ambayo unaweza ukaenda nalo hata kwa baba mkwe.
We bwana we. Jezi ya mnyama nyekundu wametisha.
Nyekundu wametisha, ila zile nyingine zilizobaki zile kidogo kidogo sana, kidogo sana na ile blue, lakini nyeupe baba hamna kitu.
Ah, mzee wa kunyoosha bwana.
Hao ni ukweli tunaongea, yani mimi sinajaga na sijagi kupitisha pitisha maneno au huwa naongea ukweli, naongea kitu kile kilichokuwa uhalisia. Hata klabu yangu hapa ikileta jezi famba haifai, nitasema kuwa wana jezi hii na hii na hii haifai, nitaongea. Kwa hiyo siongei kama maana yake nazishushia heshima, kwa sababu mimi sivai zile jezi, wanavaa wana Simba, ila kwangu mimi maana yake hata kama ndo waifu nyumbani angekuwa maana yake ni shabiki lialia kabisa wa Simba, basi ningemnunulia jezi nyekundu, ningetoa hela yangu.
Bwana, ile nyekundu inafanana fanana na jezi ya namna gani?
Nyekundu ukiangalia hivi unaweza kusema kama bayani sio bayani, AC Milan kama sio AC Milan. Yaani ni jezi ambayo imekaa ndio maana nikakwambia ni bonge la jezi ambayo manake ina sifa zote ambazo za kuitwa jezi. Unajua saizi nao vilabu vyetu saizi vimeacha kuokota okota jezi za kuokota okota saizi at least kidogo. Hata ukitinga jezi unaonekana kweli hapo umetinga jezi, inakuwa na heshima yake na unaweza ukaenda popote na bila shida aina yoyote, ni jezi ikakupendeza. Unajua kitu chochote ukivaa lazima kikutoe. Ndio kinaitwa kizuri. Kama kitu unatinga kwenye mwili, kama mimi hapa mzee kunyoosha navaa jezi afu hainitoi, manake hiyo jezi haifai. Kwa hiyo kiukweli jezi nyekundu kwangu mimi ni bonge la jezi, yani ni special kwa wana Simba.
Jezi nyekundu.
Yeah.
Jezi ambayo umesema inafanana fanana na Bayern Munich jezi zao.
Jezi ya Kiulaya Ulaya
Kama AC Milan hivi.
Ya.
Maana yake nataka kuniambia kwamba wekundu wa Msimbazi Simba mashabiki wao na wanachama wachangamkie jezi nyekundu.
Hapo sasa nakuwa nafanya biashara ya watu na mimi ni mwana Yanga, ila ni kwa sababu manake ni timu yao, basi wao wanajua cha kufanya manake.
Wao wanajua cha kufanya.
Wao wanajua cha kufanya. Siwezi kuipromote biashara ya mtu.
Bwana, Young Africans wanaweza wakaja na comeback kwenye jezi ama yatajitokeza yale mwaka jana, jezi ya kwanza inazinduliwa baadaye inakuja nyingine?
Kusema za kweli ngoja tuone, maana nao Yanga ni sometimes wanazingua sana unajua. Muda mwingine ndio maana sasa wanatupa roho juu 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 juu. Ngoja tuone kwanza ni namna gani, ila kabisa kwa taarifa ambazo nilizokuwa nazo za chini kabisa. Kama ni kweli manake, kama ni je, yani kwa mimi kidogo kuna mtu kanipenyezea penyezea ni jezi ya Yanga. Kama ni ile kweli ndio ambayo itatambulishwa, basi ni hatari. Nataka niwaambie, yani ni hatari. Sio kama manake naisifia mimi uwaga, manake naongea ukweli. Kitu kikiwa cha ovyo nimesema kama, ukiweka neno kama manake kuna ulakini, kinaweza kikawa au kisiwe, au sivyo Mnyasa? Kama ile niliyoonyeshwa, yani niliopenyezewa manake katika vyanzo vyangu mimi kama ndio wenyewe, basi ile baba ile ni ya kuendea ukweni kabisa.
Ya kwenda ukweni.
Yeah.
Bwana, mashabiki wa Simba wameonekana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wakichangamkia jezi mapema sana kabla hata jezi yenyewe hazijazinduliwa. Hii inatokana na nini bwana? Maana msimu uliopita mambo yalikuwa kama haya, tena msimu huu tunaona yanajirudia.
Issue za kuvuja jezi. Kwanza mimi nalani vikali sana. Nalani sana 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 sana. Yaani pale hawamtendee mtu haki katika biashara yake. Wanaleta mzaa katika biashara ya mtu. Unajua jezi inapovuja kunakuwa na mambo mawili. Kuna watu wanaweza wakapiga foto yani chap chap. Wakaihujumu manake timu, au sio? Wakazitengeneza chap chap wakaziuza, alafu mwisho wa siku unazikuta jezi nyingi zimetapakaa mtaani, kumbe ni fake. Tatizo la kuvuja moja hilo. Tatizo lingine maana yake unashindwa kuipa platform biashara ya mtu.
Unaivujisha yeye, mtu kaandaa ili manake aweze kuizindua ndio aweze kuingia sokoni. Wewe tayari ishaingia sokoni na ishaanza kusambaa mtaani. Hata ile platform yenyewe si inaonekana ni ya kawaida tu. Watu tayari wanajua kuwa hii ni jezi ambayo manake iko vipi. Kwa hiyo Mnyasa unakuta manake vitu kama hivi hapa hivi ni vitu ambavyo manake havipendezi, vinashusha hadhi na jezi yenyewe thamani yake inakuwa inashuka kwa sababu ya watu mmoja mmoja tu ambao manake wanaaminiwa na mzabuni, wanaaminiwa na timu, alafu wao mwisho wa siku jezi wanaivujisha, inaenda inasambaa, watu watatoa kopi, itasambaa mtaani, itauzika huku jezi feki, kwa sababu manake ya watu wachache ambao wasioitakia mema vilabu. Manake nazungumzia vilabu kwa ujumla, japo hili swala limetokea kwa Simba, inawezekana kesho na kesho kutwa likatokea tena hata kwa Yanga. Ni kitu ambacho manake cha kukemea, ni kitu ambacho hakipendezi, ni kitu ambacho tunamnyima mileage ya kutosha yule mzabuni. Hivyo jamani, mzabuni mnataka afanye nini? Awasajilie mchezaji, awanunulie basi, eh? Kawatengenezee jezi nzuri. Bado tena leo hii mnamfanyia manake figisu, jezi mnaivujisha bado haijatambulishwa. Kiukweli mimi kitu kama hicho siwezi kukubaliana nacho na nakipinga kwa 100%.
Manake kusema waliofanya pre-order ndio pengine wanaweza wakawa wamehusika kwenye kuzitoa jezi kabla ya utambulisho.
Ya, inawezekana kwa sababu mtu ambao wa kwanza manake kujua kuwa hapa kuna 1 2 3, huyo ndo mtu mbaya ambao manake yeye ndo ameivujisha hiyo jezi. Kwa sababu ile huwezi kuniambia kama labda kuna watu 100 ndo walikuwa wanajua. Ni watu wachache ambao wao ndo wanajua. Katika hao watu wachache kuna mmoja hapo sio mwenzao, waelewe kabisa. Kuna mmoja hapo mamluki. Msimu uliopita hivyo hivyo, msimu huu tena hivi hivi. Nyewe wana Simba, mbona mnaharibu biashara za watu? Sio vizuri namna hiyo. Haifai, yaani haipendezi wala haileti picha nzuri. Ile ni biashara. Mtu unadhania kaweka hela yake pale, anataka hela yake irudi na apate faida. Ndio maana ya biashara. Ili manake aendelee kuidhamini timu yenu miaka na miaka. Leo hii mnamwangusha vipi na kwaje? Yaani why, yani mnashindwa kuilinda manake brand yake kivipi? Kiukweli mimi swala hilo limeniumiza sana.
Bwana, unawajibu nini sasa wachambuzi waliomtaja kwamba Ibrahim Doumbia ni garasa, avunjwe mkataba na auzwe, lakini siku ya jana kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars ametupia goli la linafananishwa na yule mshambuliaji wa Nigeria Osimhen.
Osman.
Goli la kichwa. Sasa anaitwa Osimhen.
Osimhen bwana, kama jinsi ambavyo wana Simba wenyewe wanavyomuita. Nilizungumza hapa, nilisema hivi jamani, tuwe watu ambao manake sio wa kumaliza maneno. Sio, ushaelewa? Hapo pili, mchezaji huwezi kumpima kwa mechi mbili. Nilizungumza hapa hapa katika chombo chako hiki Mnyasa Media. Mchezaji mzuri apimwi kwenye mechi mbili, japokuwa katika mechi nzuri hiyo unaweza kumjua huyu mchezaji, huyu sio mchezaji, lakini yule hakucheza vibaya sana. Shida yake alishindwa kufunga goli tu. Na swala ambalo la kushindwa kufunga goli, wanashindwa wachezaji wengi, wachezaji wakubwa kina Messi ambao wana uwezo kabisa wa kufunga, yani ukiinya nafasi na anashindwa. Tumeona kwenye kombe la dunia Messi hata shoot kashindwa kupiga. Umeshaelewa? Cristiano Ronaldo anakosa magoli. Kwa hiyo tusimhukumu, atakuja kuwajibu. Niliongea katika chombo chako hapa Mnyasa. Na leo hii unaona mwenyewe kabisa, jana kaamua kuwajibu. Kaweka kama lile lile la nani, mchezaji gani yule?
Osimhen.
Osimhen, Kaweka la Osimhen mzee. Sasa mnasemaje? Na sio wachambuzi, mpaka baadhi ya mashabiki wenyewe wana Simba wanampondea. Mashabiki wana Simba wenyewe manake wanasema pale tumepigwa. Wapo kibao manake, huwa mimi nasikiliza clip zao naangalia wanatikisa tu kichwa hivi, nasema jamani, siolijua kweli ni sawa na usiku wa kiza. Yaani mchezaji mumeona mara mbili tu, yaani mechi mbili tu unaanza kumtoa kasoro kweli?
Je, sasa wangekutana na Shalulile ambaye amecheza msimu mzima na goli 3.
Hapo sijui ingekuwaje.
Lakini Young Africans amemsajili.
Si ndio maana anasema hivi, huwezi kumhukumu mchezaji kwa mechi mbili. Huwezi, yaani mechi mbili wanataka ndio aonyeshe kitu. Hapa Okello alikuja hapa. Umeshaona? Okello alikuja, alicheza takriban mechi ngapi? Kama sikosei hata 6 zinafika. Bila kufanyaje? Bila kuscore. Na mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumnyoshea kidole yani Okello. Nilisema kwa wana Okello wewe, hapa hamna tulichokipata. Lakini Okello alinijibu mimi kwa vitendo na leo nakiri kweli.
Alinijibu kwa vitendo kwa muda mfupi huo niliotoka kumsema, kama alikuwa kanisikia vile, akaanza kutupia, akaanza kuassist. Namba ziko juu, utasema nini sasa? Kwa jamani, tu tunawekaga akiba maneno, sio tunaongea tu mradi manake tupate platform za kwenye media, mradi watu watuangalie wafanyaje. Tuwe tunaweka akiba za maneno. Mchezaji yule pale jana katupia sasa, na pale ataendeleza manake alipoishia.
Ataendeleza?
Ataendeleza alipoishia.
Wewe bwana.
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Mimi kwangu mimi yule ni mchezaji mzuri, bado ni bwana mdogo, anaweza kufanya vizuri. Ni muda tu.
Bwana, ulisikia ile taarifa ya rais wa TFF kusema kwamba ukiingia kwenye jumba jeupe usipotumia vyumba kubadilisha nguo, timu hiyo itakatwa alama 5 kwenye msimamo.
Nimesikia kuna mambo kama mawili ambayo manake yeye ameyazungumza rais wa TFF. Umeshaona? Kuna swala la kwanza amezungumza kwanza lile goli nini? Goli hii teknolojia ambayo saizi ambayo tutaenda kuitumia VS, Video support.
VS video support.
Amezungumza, ameelezea kuna video support. Kwangu mimi naona kama vile manake ni yale yale tu, tunarudi hatua nyuma nyingi tu, tunarudi hatua nyuma nyingi.
Unataka VAR.
Haiwezi kusaidia kitu chochote. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi naujua mpira wa kibongo bongo. Ndani ya dakika 15 yanaweza katokea matukio ya ajabu manne ambao wewe ndo tayari ushapewa matukio hayo manne. Ndani ya 15 yametokea matukio ya ajabu na unataka uende ukajiridhishe. Umemaliza. Ndani ya dakika 90 likitokea lingine na wewe matukio yako manne tayari ushamaliza. Ina maana simeisha hiyo. Umenyongwa hujanyongwa?
Utakuwa umenyongwa.
Sasa kuna tofauti hapo? Sioni tofauti. Wangefanya kama VAR, lile tukio lolote ambalo manake litamlazimu mwamuzi aende akaangalie marudio, aende, lakini kuweka ukomo ni yale yale baba.
Kwa hiyo wasingeweka ukomo.
Ni yale. Kwa sababu gani? Mimi naelewa kuna sometime benchi la ufundi unaweza kukuta kabisa linalalamikia kitu, ukiangalia kwa macho ya kawaida unaona kabisa kile kitu sicho. Mfano nitatoa benchi la ufundi la timu A linaweza likalalamikia kuwa yule mchezaji wa timu B ameshika, sio? Ushaelewa? Wewe ukiangalia katika marudio kabisa au mliokuwa mnaangalia kwenye TV unaona kabisa yule mchezaji hakushika, lakini huku benchi zima lilishaenda kumvaa photofisho pale, si ushaona eh? Limeenda kumvaa pale, wanalalamika. Ila ukiangalia akienda hivi unaona kabisa pale hakuna faulu aina yote wala haikustahili kuwa penalti. Sasa kuna matukio kama hayo yanatokea, reaction ya benchi la ufundi, na wanajua wana nafasi nne, na benchi la ufundi siku zote kila tukio wao wana react, liwe la kweli lisiwe la kweli. Ikitokea react hiyo ikamlazimu mwamuzi aende kuangalia, tayari kashapunguza nafasi yake katika nafasi nne. Ndani ya dakika 45 yametokea matukio kama hayo manne.
Kipindi cha pili je?
Kashamaliza. Kipindi cha pili je, inakuwaje? Yaani sijui kama walifikiria. Mimi nafikiri ni nzuri kwa sababu itaondoa utata, lakini hapa kwenye kuweka ukomo wa matukio mimi ndo sikubaliani nako.
Bana, mechi ya Ngao ya Jamii inacheza Zanzibar. Ni Amani.
Wambadilisha tena?
Ni Amani bwana.
Ilikuwa sawa sawa Unajua uhuru.
Lengo ni kuchimba dawa, watu wachimbe dawa au vipi? Au kuna jambo jingine?
Ina maana kombe mtu akitoka nalo kule afanye balaa lake, yani ajue sasa wapi anaenda.
Airport
Alo kwa kweli patamu. Mimi nafikiri manake
Na safari vilabu vyote vimesema vitachimba dawa.
Sasa pale Msimbazi kwa mfano kama sisi Yanga tukishinda pale Msimbazi kuna maeneo kuchimba dawa, labda sio wafanya biashara wafunge basi biashara zao. Msimbazi mjanja, au vinginevyo tuweke mafuta magari yetu, tuongoze msafara twende Bunju.
Mkachimbe Bunju.
Pale Mo Arena. Ndo tuende pale tukachimbe dawa pale pale. Sasa pale tukafanye balani. Maana sio kuchimba dawa. Lakini kwangu mimi siungi mkono hilo jamani. Mimi kama shabiki wa Yanga siungi mkono kwa sababu hilo ni tukio ambalo la kishamba, tukio ambalo halifai, ni tukio manake halina tija yoyote katika mpira wetu.
Kwanza kwani siku ile mashabiki wa Simba walichimba dawa au ilikuwa utani tu?
Inawezekana walichimba au inawezekana ilikuwa utani. Unajua kuna namna tofauti ya mapokeo.
Alafu mashabiki tumetofautiana upeo. Si ushaona? Kuna wengine unaweza kumueleza hivi, yeye akatafsiri vingine na akaenda kufanya kweli. Kwa hiyo tumetofautiana. Unajua maana yake unaweza mkaa atumia, lakini katika atumia kuna watu wana upungufu wa akili mle mule wamo, umeshaelewa? Kuna watu manake wengine washauguaga kabisa, ukichaa wamo mule katika kundi la watumia. Kwa hiyo mnakuwa na watu tofauti tofauti na tabia tofauti tofauti mnapokusanyika. Kwa hiyo inawezekana walifanya kweli, kwa sababu siwezi kupinga, kuna baadhi manake ya picha manake zimeonyesha live watu wanafanya wanachimba dawa, umeshaona.
Watu wanachimba dawa.
Lakini ile dawa sio manake kwa mujibu manake wa msemaji kwamba anamaanisha waende watu wakachafua mazingira. Mimi nakataa. Yeye na akili zake kabisa Ahmed Ally akae yani aseme tu jamani, mwende mkachimbe dawa, mwende mkachafue mazingira. Ah, sio kweli. Yeye kuna namna nyingine aliamaanisha, lakini watu sasa tafsiri yake wameenda kutafsiri vibaya, wameenda kuchafua mazingira. Wametuchafulia mazingira kweli.
Bwana, mimi nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Haya, asante.